Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mtu mmoja amefariki dunia na zaidi ya watu 30 wamejeruhiwa na kukimbizwa katika hospitali ya Chake Chake na mkoani kufuatia ajali ya gari iliyotokea maeneo ya Maili Tano na Mbuzini, wilaya Chake, mkoa wa Kusini Pemba. Mujibu wa mashuhuda walioshuhudia ajali hiyo, akiwemo mmoja wa madereva waliohusika na ajali hiyo, wamesema mwendo wa gari iliyotaka kumpita mwenziwe na Vespa iliyokuwa katikati ya barabara huenda ikawa ndio chanzo cha ajali hiyo.
Ikatokezea nyuma kuna gari kubwa, hizi gari zinazokwenda huku, akatokezea Vespa ikajichomeka katikati, wakati kuna gari la Meko. Gari la Meko, huyu dereva huyu akataka ku overtake ile, akashindikana kwa sababu mbele kuna gari la Meko. Unaona, ile mwenye Vespa ndo kajichomekeza katikati, ataka kumovertake yule huyu mwenye gari kumovertake mwenye Vespa, na kati ndo kajichomekeza katikati. Ndo hapo hapo mimi nikasikia piu, kitu kimeanguka chini, gari likabirukia miguu juu, zilizotokezea nyuma nazo zote zikaja kugongana tena pale kwa pamoja. Watu waliumia vibaya sana.
Tumeshuhudia kunyanyua gari, kuwatoa majeruhi, kuwaingiza katika gari nyingine, kuwahawisha hospitali. Na chengine tukaangalia kuna baadhi ya vitu vimesambaratika chini, tukaanza kuviokota, kuvikusanya ili kuvihifadhi. Kwa hiyo baada ya hapo wametokea askari, ndio askari wanafuata utaratibu wao ili kuendesha mazoezi yao ya kazi. Lakini nilivyosikia sababu ya ajali, kulikuwa na gari kubwa la Baharesa ilikuwa linakwenda hivi. Tauni hii ilikuwa inatoka huku, Daina inatoka Konde.
Kwa kweli ajali iliyotokea ni kubwa, na kwa kweli tunaweza tukazungumzia ni watu waliokuwa wanatoka kwenye sherehe. Sasa wakati dereva wa gari ya abiria anataka kwenda kwenye nafasi yake, ikawa gari zimejaa upande mwingine. Sasa akatokea dereva mmoja ambaye kwa kweli sikumfahamu nani, akataka ku overtake. Baada ya ku overtake hapo, ikawa nafasi ya ku overtake hakuna. Kwa hiyo ikagongana baina ya Hiace na ile gari ndogo iliyokuwa inatoka upande wa kaskazini, ikagongana na Hiace ambayo ilikuwa inatoka Chake. Baada ya kugongana hapo sasa, nayo gari ikachukua msururu sasa wa kugongana gari nyingine ambazo zilikuwa hapo nyuma.
Akizungumza kupokea majeruhi hao, daktari dhamana wa hospitali ya Chake Dr. Abdurrahman Saidi Mselem amesema amepokea wahanga hao wakiwa na majeruhi mbalimbali, ambapo baadhi yao walitibiwa na kuruhusiwa kurudi nyumbani na wawili kuwapa rufaa katika hospitali ya Abdalla Mzee mkoani.
11:30 tulipokea majeruhi takriban 33 ambao wote ni kutokana na ajali ambayo imetokezea maeneo ya Mbuzini. Majeruhi wingi katika ambao tumewapokea walikuwa na michubuko na maumivu katika maeneo mbalimbali ya miili yao ikiwemo miguu, wengine maeneo ya kichwa na wengine maeneo ya mikono. Wawili kati ya majeruhi 33 ambao tumewapokea walikuwa wameumia vibaya katika sehemu za kichwa na hawa wawili walikuwa na traumatic brain injury. Hawa wawili kama nilivyotangulia kusema tumewasafirisha kuwapeleka katika hospitali ya rufaa ya Abdullah Mzee kwa ajili ya matibabu endelevu huko, na hao tumewasafirisha kuwapeleka huko ili kwa ajili ya kupata huduma ya CT scan ambayo haipatikani katika hospitali ya Chake Chake. Watatu kati ya majeruhi 33 ambao tumepokea walikuwa tu na fractures ambao ni mipasuko ya mifupa katika sehemu za mikono na miguu, na tunategemea hao watatibiwa hapa hapa, na wengi kati ya hao ambao tumewapokea wamepata michubuko tu na tutawaruhusu kurudi nyumbani baada ya kupata matibabu ya mwanzo.
Akizungumza kutokea kwa ajali hiyo kwa njia ya simu, kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Kusini Pemba Hamisi Ramadhan Saidi amesema ajali hiyo imesababishwa na gari tatu kugongana, hivyo kupelekea kutokea kwa ajali hiyo.
Mnamo tarehe 15 mwezi wa 10 majira ya saa 11:30 huko Mbuzini wilaya ya Chake mkoa huu wa Kusini Pemba imetokezea ajali iliyohusisha gari tatu na Vespa moja kugongana na kusababisha kifo, majeruhi na uharibifu wa mali. Gari ya abiria namba Z 189 EK njia namba 602 ikiendeshwa na Said Abdullah Hamisi miaka 33, mshirazi wa Konde, akiwa anatokea Konde kuelekea Chake, akiwa ana overtake gari iliyokuwa mbele yake ambayo bado haijajulikana namba za usajili, na kupelekea kugongana uso kwa uso na gari namba Z384 LB aina ya Toyota Townhouse ikiendeshwa na Omar Khatibu Omar miaka 55, mshirazi wa Makangale, akiwa anatokea Chake kuelekea Konde, na pia kugongana na gari namba Z460 LA aina ya Toyota IST ikiendeshwa na Mukhtar Hafidh Salum miaka 20, Almaul wa Gombani, ambaye pia alikuwa akitokea Chake kuelekea Wete, na pia kugongana na Vespa namba Z 462 CM ikiendeshwa na Ali Abdullah Omar Ali Abdullah Muhammad miaka 42, Albahari wa Mkoroshoni, akiwa anatokea Chake kuelekea Wete. Katika ajali hiyo, Kasim Juma Suleiman miaka 33, mshirikazi wa Mbuzini, ambaye alikuwa abiria kwenye gari ya abiria namba Z189 EK amefariki dunia wakati anapatiwa matibabu hospitali ya Abdalla Mzee mkoani. Majeruhi wawili wamelazwa hospitali ya Chake ambao ni Time Mohamed Khamis miaka 20 wa Marekani na Satira Hassan Kombo miaka 28 mshirazi wa Wawi. Wote walikuwa ni abiria katika gari hiyo ya abiria namba Z189 EK. Majeruhi waliotibiwa na kuruhusiwa ni 25 ambao wawili ni abiria kwenye gari namba Z384 LB na watatu ni abiria kwenye gari LA. Wito madereva na uharibifu wa mali usiokuwa na sababu. Nashukuru.
Asante kamanda.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.